Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anta alladhi lamma rufi'ta ila as-sama bika qad samat wa tazayyanat li suraka. Anta alladhi nadaka rabbuka marhaban wa laqad da'aka liqurbihi wa habaka. Ad-Doktor Ali Juma ana kitabu kidogo alikiandika kinaitwa Al-Bayan. Ad-Doktor Ali Juma kwenye kitabu chake Al-Bayan aliulizwa hivi: hal salahu al-muslimin yatarattabu alayhi fasad salahu al-alami kulli, wa hal fasadu al-muslimin yatarattabu alayhi fasadu al-alami kulli? Aulizwa Ad-Doktor Ali Juma, hal salahu al-muslimin, je, Waislamu kutengea, Waislamu kuwa wazuri, Waislamu kuwa na maendeleo, Waislamu kumpenda Mtume, Waislamu kuwa na akhlaki njema, hal yatarattabu alayhi salahu al-alami kulli? Ina maana ulimwengu mzima utatengea Waislamu wakitengea? Akauliza tena Dr. Ali Juma, wa hal fasadu almuslimin, je, Waislamu kuharibika, kuacha tabia zao njema, kuacha Uislamu wao, kumwacha mtume wao, kuacha kheri zao, kuacha maslaha yao, hal yatarattabu alayhi fasadu alalami kullihi? Je, ulimwengu mzima utaharibika zamani Waislamu watakapokengeuka mipaka yao? Dr. Ali Juma akajibu bilisani mtaliqin, kwa ulimi waziwazi akasema, naam, salahu almuslimin yatarattabu alayhi salahu alalami kulli, kwamba naam, Waislamu wakitengea ulimwengu mzima umetengea. Na ndipo tumwona Rabii ibn Amir aliposimama mbele ya mfalme Kisra amuuliza, ma antum, nyinyi nani Waislamu? Hakusema man antum, ma antum, ninyi ni nyinyi, nyinyi ni nyinyi. Wale kusoma ma katika lugha inayoingia, auliza ma antum, ninyi nyinyi, kina nani nyinyi? Rabii bin Amir akasema, nahnu qaumun ibta'athana Allah linukhrija al-ibad min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad. Rabii anasema nahnu qaumun, sisi Waislamu ni wale ambao kwamba ibta'athana Allah, Mwenyezi Mungu ametuchagua akatupa Uislamu, akatupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni nini? Linukhrija al-ibad min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad, ili tuwatoe waja katika giza kwa matendo yetu, tuwapeleke katika ibada kwa akhlaki zetu, tuwabadilishe kwa mwenendo wetu, tuwe sisi tuko karibu zaidi na wema, kwa ajili sisi tumepewa Uislamu, kwa ajili sisi tumepewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambaye kwamba ni qudwa hasana lana. Leo sisi Waislamu tuna fakhri gani zaidi ya Mtume? Tujifakhiri na nini zaidi ya Mtume? Tumsherehekee nani zaidi ya Mtume? Tumfurahikie nani zaidi ya Mtume? Jawabu kwamba hakuna, kwa sababu Qur'ani inasema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim.
Sallallahu alayhi wa alihi.
Mwenyezi Mungu sababu ya kutotuadhibu Tuna Mtume, fina Rasulullah, fina Habibullah, fina Safiyullah, yuko pamoja na sisi. Ndio leo twapata mvua Mombasa, twapata rehma Mombasa, twapata utulivu Kenya, twapata amani Kenya, twapata maendeleo katika Kenya, kwa sababu fina Rasulullah. Zamani tutakapomtenga tukamweka mbali Mtume, basi na maana twakaribisha adhabu, twamwambia Mwenyezi Mungu tuadhibu, twamwambia Mwenyezi Mungu tumalize, twamwambia Mwenyezi Mungu hatutaki rehema zako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio rahmatan lana, ndio rehema kwetu sisi Waislamu zamani tunapokuwa na Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ayuha sada, hii hali ambayo kwamba tuko ndani yake, hali ya utulivu, hali ya amani. Angalia hali ya Waislamu, kila mmoja anasema Allahumma salli wa sallim alayhi. Je, kuna kosa lolote katika jalsa hii? Je, kuna lolote kinyume katika jalsa hii? Je, kuna lolote ambalo kwamba la vuruga amani katika jalsa hii? Jawabu kwamba hapana, ni moja kwa moja kwamba sisi tunatangaza amani, tunatangaza mapenzi, kama nilivyosema kwamba watu wa maulidi, watu wa Mtume ndio watu wa amani, watu wa Mtume ndio watu wa mapenzi. Watu wa Mtume hawaendi msikitini na bakora, huenda na diwani na swala ya Mtume, huenda msikitini na assalatu ala nabii, huenda msikitini na kanzu safi, huenda msikitini na senti wakatuzana, huenda msikitini na kila kheri. Hawabebi banga, hawabebi bakora, hawabebi lolote, kwa sababu fihi Rasulullah, wana Mtume katika wao. Kwa hivyo amani imo. Ndio tona leo niwaambie nyinyi au sisi wenye kusoma maulidi, wenye kumpenda Mtume, ulisikia nani akisumbuliwa kwamba ni Al-Qaeda katika soma maulidi huko? Ni nani asumbuliwa kwamba ni Alshababu katika soma maulidi? Ni nani ambaye kwamba atuhumiwao kwamba yeye pengine ana mwenendo mbaya katika soma maulidi? Hakuna, kwa sababu sisi tunafuata nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume upi? Yule ambaye kwamba alotuambia kwa hadithi sahihi iliyomo katika Bukhari, asema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Sisi watu wa maulidi ndio tuisoma hadithi hii kwamba Mtume asema almuslim, Muislamu wa kweli, Muislamu wa sawa, Muislamu mwenye msimamo, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, yule ambaye kwamba Waislamu wamesalimika na ulimi wake, wamesalimika na mkono wake. Hawaudhi Waislamu kwa ulimi wake, wala hawaudhi Waislamu kwa mkono wake. Ni nani katika watu wa maulidi amuudhi Muislamu kwa ulimi wake? Ni nani katika wampenda Mtume anaosema fulani kafir wala mushrik wala zindiq? Man katika sisi tunasikia alhabib, kipenzi, shekhe, naona lugha zetu alhabib ndio lugha zetu, kipenzi. Hakuna kafiri, zindiki, jahannam, motoni, hizo lugha hatuna. Kwa nini tusiwe nazo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi sahihi ambayo imo katika Sahih Bukhari, baada ya kutoka katika kuwazuru wale watu waliopigana vita vya Uhud, alikuja akapanda juu ya mimbari. Alipopanda akawahutubia Waislamu, akamwambia, enyi Waislamu, inni ma akhafu an tushriku ba'di, mimi siogopi mtamshirikisha Mungu baada yangu, siogopi kwamba mtakuwa mushrikun. Mtume atoa kibali kwamba hakuna mushrikuna katika Uislamu, walioko ni muminuna mukhlisuna, ndio walioko habari Vipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sisi tuliokaa hapa ndio vipenzi wa Mtume. Hata safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajafa alikuwa amekaa na masahaba wake, katika kuwatizama moja kwa moja akauangalia msikiti wa Lango la Papa. Mtume alipoangalia msikiti wa Lango la Papa, umepakata waumini, umepakata vipenzi, umepakata nyuso za bashasha, umepakata kwa kumsalia Mtume. Mtume akamwambia masahaba, akawa anasema ahbabi, ahbabi, vipenzi wangu, vipenzi wangu, wataondoka majumbani wende msikiti wa Lango la Papa, wakae kwa ajili ya Mtume, hawatobeba lolote, watakuwa ni as-salatu ala nabii. Mtume asema ahbabi, ahbabi, vipenzi wangu, vipenzi wangu. Sahaba akashtuka akasema, awalasna ahbabaka ya Rasulullah, sisi hapana vipenzi wako, sisi tuko mbele yako, sisi twakutetea, tunakufa katika jihadi. Awalasna ahbabaka ya Rasulullah, sisi si vipenzi wako? Mtume akasema, bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba wangu, nyinyi mumeniona, mumeniamini, mumenifuata, mumenikubali. Bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba wangu. Akaeleza ahbabi ni wale ambao kwamba ya atona min ba'di, watakuja baada yangu, hawatamuona Mtume, watamwamini, watampenda, watamtangaza, wako tayari kuwa na yeye kila wakati. Hao ndio ahbabu Rasulillah. Ikiwa si sisi ni nani? Ikiwa si sisi ni nani? Kwa hivyo twajinaki, twajifakhiri kwamba ni ahbaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na ni lazima tuwaonyeshe ulimwengu na walimwengu kwamba ni ahbaba Rasulillah. Twambia, twasema, kuambia Kenya, kuambia ulimwengu, kuambia walimwengu, hata wasiokuwa Waislamu, tuambia kwamba huu ndio Uislamu leo, huu ndio Uislamu leo, hii ndio amani. Kinyume cha hii si Uislamu, kinyume cha hii si Mtume aliyoamrisha, kinyume cha hii si mwenendo wa Uislamu. Huu ndio Uislamu ambao wataka watu waige, wafuate, wawe karibu nao, kwa sababu ndio dini ambayo kwamba dini ya amani. Mwenyezi Mungu ni Assalam, kisha baada ya hapo na dini yake ni Al-Islam, na sisi Al-Muslimun. Akatuletea mtume ambao kwamba ni Muhammadun Mahmud. Sisi ni Muslimun, dini yetu ni Uislamu, salamu yetu ni assalamu, na mtume wetu ni Mahmud, ni Muhammad. Wa dhamma al-ilahu isma an-nabiy ila ismihi idha qala al-mu'adhdhin, idha qala fi al-khams al-mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadlu al-arsh mahmudun wa hadha Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tuna Muhammad mwenye kushukuriwa, tuna Mahmud mwenye kushukuriwa, ndio kwamba atuongoza, atuonesha, atuletea amani katika miji yetu. Sasa nimalizie kwa swala moja, alghalat fi, kwa nini haya? Kwa nini fujo hili? Wale Wamasri wasema aina alkhalal, alghalat fi, wapi makosa? Tatizo liko wapi? Kwa nini tuishi hivi? Ni sarfa au tumetengezwa hivi? Nawauliza nyinyi vijana, ngoja nitoe noti kwanza. Nawauliza vijana mliohudhuria na walioko nje, hivi kweli yuko mtu anaweza kutoka nyumbani kwake Gumosi Kupili akaenda msikitini akapinga Mtume kusaliwa? Muislamu kweli aweza kulifanya hilo? Aweza kulifanya hilo kwamba hakika Gumosi Kupili atawaka ila almasjid kumpinga Mtume? Juzi nimeuliza na nauliza, nitaendelea kuuliza, nauliza Waislamu walioko hapa na ulimwengu mzima, iko mtu anashaka kwamba Mtume hakuzaliwa? Yuko mtu anasema Mtume amemea kama mhogo? Yuko mtu anasema Mtume amenyesha kama mvua? Tusherehekee manzi au tusherehekee mamba kumea? Sote twasema amezaliwa. Kwa hivyo ikiwa amezaliwa, kuna kosa gani akisherehekewa?
Kuna kosa gani akifurahikiwa? Kuna kosa gani akikumbukwa? Ambapo wanavyuoni wanabobea kina Amiru Shuara Ahmad Shauki Bey walikitokwa na maneno wakisema, wulida alhuda falkainatu diyau wa famu zamani tabassumun wa sanau arruhu walmalau almalaiku hawlahu lidini wadunya bihi bushrau. Wulida alhuda, uongofu umezaliwa, elimu imezaliwa, teknolojia imezaliwa, maendeleo yamezaliwa, umoja umezaliwa, mapenzi yamezaliwa, kila zuri limezaliwa. Falkainatu dhiyau, ulimwengu mzima unang'ara kwa kuzaliwa Mtume. Mbona wengine hawafikiwi na nuru hii? Mbona wengine hawapati bahati kwa kuiona nuru hii? Aina alkhalal. Nakumbuka mmoja katika waandishi Shakib Arsalan aliandika kitabu akakiita Limadha taakhara almuslimun wa limadha taqaddama ghayruhum. Na kitabu hicho alikiandika kwa usiku mmoja Shakib Arsalan akasema matatizo yalowaingia Waislamu kwanza ni uchache wa elimu, elimu kidogo sana. Hakuna habari kama elimu chache, kutomjua Mtume, kutomfahamu Mtume, kutomwelewa Mtume kwa kina. Nani Mtume? Angalia masahaba waliomuelewa Mtume, walikuwa karibu na Mtume, walikuwa na maiyatu Rasul. Leo vijana bado hawajamsoma Mtume. Kuwa na shahada ya degree, kuwa na shahada yoyote, lakini hujamfikia Ammar bin Yasir katika mapenzi ya Mtume. Ammar bin Yasir hakuwa na shahada diploma. Ammar bin Yasir ya Shabab hakuwa na shahada ya degree. Ammar bin Yasir ya Shabab hakuwa na shahada magister, alikuwa na shahada iliyoandikwa juu yake Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Hii ndio shahada ya Ammar bin Yasir. Haya ndio maneno yaliyoandikwa. Alikuwa pamoja na Mtume, yuadhibiwa kwa ajili ya Mtume, yuko tayari kubakia na Mtume mpaka Mtume apita asema, sabran lakum ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, nyinyi mtaingia peponi. Leo barobaro watarajia Mtume akubashirie pepo na unampinga wewe barobaro. Wewe ndio kwamba Mtume asema washabu nashaa fi ibadatillah, atakuwa fi dhillihi yauma la dhilla illa dhillu, kwa kumpinga Mtume, kwa kuzuia asisaliwe Mtume, kwa kuzuia asitangazwe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka jana nilisema, angalia mfano mchache tu, najua hataki kuja katika elimu, tuje masala ya taswira. Tunapokwenda sisi Maka, si kuna majiwe kule, jiwe moja linaitwa Safa na moja linaitwa nani? Marwa. Unapokwenda kule kwa hiji, lazima lile jiwe likanyage, ndio ibada yako fanyike iswihi. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah, Safa na Marwa min sha'airillah, ni majiwe, hayasemi, hayadhuru, hayana lolote, lakini unapoyakanyaga, unapokwenda Safa na Marwa, ukaenda mititi ile mbio katika taa ya green, wamkumbuka nani? Hajara. Hajara alijitolea. Hajara amebakishwa kumbukumbu zake kwa kuweka majiwe. Mtume Muhammad hana kumbukumbu. Mtume Muhammad hafai kukumbukwa. Mtume Muhammad kumbukumbu yake si majiwe, ni mioyo ya Waislamu. Mtume Muhammad mahali pake ni qulub, hayyun fi qulubina, hayyun fi masajidina, hayyun fi buyutina. Mahali pa Mtume ni mioyo yetu. Ikiwa Hajara ambakishwa kwenye majiwe, sisi ni mioyo yetu. Leo unakwenda katika kutufu kuzunguka, unapofika pale unakuta kuna makamu Ibrahim, jiwe ambalo kama limewekwa kwenye kioo, unalikanyaga au lilokanyagwa na Ibrahim, unaswali pale, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, fanyeni memo Ya Nabii wa Ibrahim mahali pa kuswali. Hatusujudi jiwe, hatuswali jiwe, tunakumbuka kumbukumbu za Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Jamani, Mtume aliposema khudhu anni manasikakum, hafai kukumbukwa? Mtume aliposema sallu kama raaitumuni usalli, hafai kukumbukwa? Mtume amesema inama ana rahmatun muhdaa, hafai kukumbukwa? Wacha majiwe, wacha mitume, wacha hata shetani pia kukumbuka. Shetani pia mnapokwenda Maka, mkifika pale huenda mahali mwenye jiwe, mwenye chuma, mwenye kiatu, ampiga nani? Ampiga shetani. Takuuliza siku ile shetani huwa amekaa pale amechuchumaa, angojea mpige kichwa. Na shetani yajri min ibni Adam majra dam, shetani anapita katika mwili wako, hataki kupigwa, lakini tunakumbuka kwamba alipomdanganya, alipotaka kumdanganya Nabii Ibrahim na wengine na wengine na Ismail na Hajara, imebakia kumbukumbu ya kutupa vijiwe. Mtume alikufundisha nani sheitani, tujilinde na sheitani, akatupa Uislamu, akatupa mazuri, hafai kukumbukwa. Kwa hivyo tatizo linakuja kwamba qillatul ilm, Shakib al-Salam anasema uchache wa ilmu, au ilmu ipo lakini haina ikhlasi, haina mahaba, haina mapenzi, haina kupeleka watu kwa Mungu, haina kujengwa kwa njia zamani. Ni ilmu ipo lakini imepungua. Kwa hivyo qillatul ilm, uchache wa ilmu. Nakumbuka alipokuwa anaandika Shakib al-Salam akasema hatari ya ilmu uchache ni kama mfano panya kumpa sumu kidogo, akila sumu kidogo hafi wala hakuiki kumsumbua. Mpe nyingi afe au msimpe kabisa, ale mabadali. Basi swali hilo, mpe sumu nyingi tupumzike na panya au muache aendelee. Ndio ilmu chache. Ukifika yeye asala, ndio tatizo kuendelea, ndio ulimwengu leo unapata tabu kwa sababu ya wasomi ambao hawakuelewa Mtume. Au akapiga mfano kama mfano mwendawazimu hapo kwamba si kamili, mwendawazimu hapo kwamba si kamili. Ukitoka nyumbani utamwona mzimavu na taslimu, ukisha kutoka wazimu umepanda amevunja drone na vikombe vyote, nafuu awe wazimu kamili apeleke kwa polisi au apone tupumzike naye. Kwa hivyo bila elimu ndio tatizo ambalo yataka vijana viondoke, tumjue Mtume, tumsome Mtume, tumtangaze Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kufaulu, hasatan nyinyi shababu muslimin, mabarobaro wa Kiislamu, turudini kwa Mtume, tuwe na msimamo, tusidanganyike na dunia, tusidanganyike na mambo ya hapa na pale. Wasikubali barabara kuambiwa nenda ukafanye lile na lile na lile, mwambie mimi mapenzi yangu ya Rasulullah. Usiku umekuwa mrefu na kila mmoja atakwenda kupumzika kwake, na kila mmoja atoka hapa utamwona atoka kwa amani pole pole. Yule ambaye kwamba ana gari amtafutia sio kwa na gari mpeleke mrudishe nyumbani, itakuwa ni bidii yani, kwa vile tunavyopendana, hariziki kwenda peke yake, bado na gari, bado anaondoka na nini, yani ana hamu kwa sababu ya mapenzi, hakubali kwenda peke yake, kwa sababu sisi watu wa Maulidi tunapendana, tunaenziana, tunapeana, ndivyo tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa akhrijna min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh Shaaban katika khutba yake ameanza akamaliza. Hakuna khutba ya kusisimua, ya kupendeza, ya kufurahisha kama aliyotoa leo Ustaz Shaaban. Ustaz Shaaban, jazakallahu khair wa ba'da alkhair jannatun naim. Mungu atakulipa kama ulivyoitoa khutba kwa nia na makusudio ya kueleza mtume ni nani na afaa kusimamiwa na kufurahikiwa namna gani. Mimi kwanza nataka kuwashukuru nyote, waume kwa wake, maana huko nje kumejaa kina mama wamependukia nafasi. Jaza yenu iko kwa Mungu. Namna mlivyojitolea kuja kumsifu mtume, kuja kusherehekea mazazi ya mtume, wallahi hamtoachwa patupu. Kila mmoja hatua anaichukua kuja hapa na hatua atakaichukua kurudi kwake nyumbani, Mwenyezi Mungu atamjaza khairul jaza. Mapenzi ya mtume kama yaliyosemwa hapa yako ndani ya nafsi yetu, hayaondoki, hataondoka mpaka kufa kwetu. Mtume ni mtume. Utaona dini nyingine akitajwa yule mtume ambao wao wamtaka, ukatoa neno lako ukauliwa saa ile ile. Sisi kwa mwaka mara moja kumsherehekea mtume imekuwa ni vita, imekuwa tofarikiana, imekuwa twatafanyikana, imekuwa kila mmoja hataki kumwona mwenzake. Tumpende nani mwingine zaidi ya mtume? Hao hao wanaompinga mtume, sherehe kama hii amfanyia mwanawe, ananunua keki, aja waalika watu, watoto wenzake kama watoto wake, akaifanya sherehe ya kusherehekea mazazi ya mwanawe. Mwanawe zaidi ya mtume. Sasa yeye ikiwa iwaifanya, sisi tukifanya hapa kwa kumsherehekea mazazi ya mtume, nani zaidi ya mtume kwa Islamu? Baada ya aliyetuumba Mwenyezi Mungu, yuko mwingine zaidi ya Mtume Muhammad?
Swalieni Mtume.
Mimi nasema jambo moja, mimi nasema jambo moja. Sisi hatutaki vita, sisi hatutaki kuteta na mtu, sisi hatutaki balaa yoyote, lakini jambo moja mimi nataka kusema, maulidi sisi katika msikiti wa Mlango wa Papa tutasoma leo, tumesoma ni masaa matatu twatukua katika mwaka mzima, masaa matatu katika mwaka mzima. Na ikiwa hatutokubaliwa sisi kuja kusoma maulidi hapa katika kila mwaka mara moja kwa masaa matatu, basi itakuwa maonevu ya hali ya juu, na hatukubaliani nayo, hatukubaliani nayo hata kidogo. Mtume ni wetu, atabakia kuwa wetu siku zote katika maisha yetu mpaka kufa kwetu. Ya jamaatul khair, mimi nawaambia twampenda mtume, twampenda mtume, twampenda mtume, na hakuna kitu kitakachoondosha mapenzi yetu kwa mtume. Kwa hivyo sisi tuko tayari kutoa roho zetu kwa sababu ya mtume. Msitupinge kusoma maulidi, twawaomba yasitokee kama yaliyotokea siku ya Alhamisi. Twawaomba.
Sisi kila ikifika Jumatatu, Alhamisi ya tatu ya mfungo sita, sisi hapa tutasoma maulidi. Maulidi tutayasoma inshallah mpaka sisi tukiondoka, watoto wetu watakuja watayasoma, kwa sababu huu msikiti haswa waitwa Masjid Rikeki. Rikeki ndio aliojenga msikiti, ni wake, ndio aliotoa kiwanda, ndio aliojenga msikiti, na hati ya msikiti huu utaiona inaandikwa Masjid Rikeki. Ile mlango wa Papa, kwa sababu hapa mahali maarufu kwa mlango wa Papa, lile jina linaondoka. Mwenyewe aliyejenga msikiti miaka 100 iliyopita akatoa ardhi yake, akatoa pesa zake, akajenga huu msikiti, na kila mwaka akisoma maulidi. Wewe leo mwana ukuja umvamia na bado wakataza kusoma maulidi, haiwezekani. Msikiti huu tarehe yake kila Alhamisi yasoma maulidi maghrib mpaka isha, miaka yote. Lakini mimi nawaambia watoto wa mabarobaro, tuondokeni hapa kwa amani. Kila mmoja aondoke ende zake kwake kwa amani. Hatutaki maneno, hatutaki mzaha, hatutaki kufanyia inadi, hatutaki kufanya lolote. Sisi haja yetu kusoma, tumeshasoma, tumemaliza. Twawaomba yote mliohudhuria, vijana kwa watu wazima, kila mmoja aondoke kwa furaha na bashasha, arudi na nyumbani kwake, na Mungu yuko pamoja naye. Annabiyu hayyun na atabakia hayyun fi qulubina ila mamatina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair wa ba'da khair jannatun na'im. Sasa tuombe. La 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 la, hajasoma dua.